La Mtanzania, CAG akiuka agizo la rais, adaiwa kutumia shilingi milioni 15 kwa siku tatu. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na mwendo kasi wa maagizo hivi hapa tunaona Lukuvi, Mheshimiwa Lukuvi asema siku 7 TIC ikague maeneo waliopewa wawekezaji kama yameendelezwa. Na Mheshimiwa Mbarawa asema miezi 6 wanaotumia maji ya Dawasco watoke 148,000 na kufikia milioni 1. Kigwangala asema siku 7 takataka za Disemba 9 zote ziwe zimesombwa. Na Jafo asema siku 26 mfumo wa kielektroniki wa ukusanyaji wa mapato uanze kutumika nchi nzima. Na Mwigulu asema siku 5 mnunuzi wa korosho awe amewalipa wakulima shilingi bilioni 3.4. Na Mgahama asema siku 7 waajiri watoe mikataba ya ajira kwa wafanyakazi wao na kuwasilisha michango katika mifuko ya hifadhi ya jamii kwa wakati. Na Kitwanga asema siku 2 ataka polisi wampe orodha ya wauzaji wa dawa za kulevya. Na Muhongo asema siku 30 walioomba umeme wote waunganishiwe. Hivi ndivyo ukurasa wa kwanza ulivyopambwa kwa asubuhi ya leo. Na katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, Spika Ndugai asema nipo ngangari. Chadema yasema hatutumbui zuio la IGP. Na Jaji Bomani ataka jopo kuijadili Zanzibar. Na hapa katika habari picha tunaona tingatinga la manispaa ya Kinondoni likivunja nyumba za wakazi wa mabondeni katika eneo la bonde la Mkwajuni, Dar es Salaam siku ya jana. Na katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, CAG akiuka agizo la Magufuli, mwendo wa maagizo. Hivyo hii ni habari, mwendelezo wa habari kutoka katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la mwendo wa maagizo. Hii mwendelezo tena habari nyingine kutoka katika ukurasa wa kwanza. Na bomoa bomoa da yaacha vilio, vigogo watatu TRA wapata dhamana. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mtanzania, habari kubwa inasema Pluijm aanza kuchonga, Kerr aumiza kichwa Tegete, historia itajirudia. Boko awatuliza mashabiki Azam FC, na Lina Feza jukwaa moja na Davido Nigeria siku ya leo. Na habari kamili katika ukurasa wa 30. Mourinho atupiwa virago Chelsea. Uamuzi wa bodi ya Chelsea umetangaza jana jioni na umeeleza kuchangiwa na matokeo mabaya ya timu hiyo katika ligi kuu ya England EPL msimu huu, ambapo timu hiyo inashika nafasi ya 16 ikiwa na point 15 kutokana na michezo 16 iliyochezwa. Na habari kamili katika ukurasa wa 31 wa gazeti hili la Mtanzania. Habari picha hapa tunaona mchezaji wa timu ya mpira wa kikapu ya Chang'ombe Boys Humphrey Mataka akimpiga chenga Rajab Hamis wakati wa mazoezi yaliyofanyika katika viwanja vya Sigara Chang'ombe jijini Dar es Salaam. Hivi ndivyo ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Mtanzania linavyoonekana, na hivi ndivyo ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mtanzania linavyoonekana kwa asubuhi ya leo. Na katika gazeti la Jambo Leo, habari kubwa, tinga tinga la ng'oa visiki. Tunaona hapa Awadh Masawe kutoka Bandari, Dr. Shaban Mujaka kutoka Uchukuzi, Dr. Edwin Hosea kutoka TAKUKURU, Dr. Hussein Kindato kutoka Muhimbili na Richard Bade kutoka TRA, ambapo habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Bomoa bomoa Dar es Salaam, vilio vya tawala watu wazimia, leo kuhamia kwa waliojenga mto Msimbazi. Habari kamili katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Jambo Leo. Bomani asema uchaguzi wa Zanzibar urudiwe haraka. Na katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, tingatinga la ng'oa visiki. Na katika habari picha tunaona hapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana na Waziri Mkuu mstaafu Jaji Joseph Warioba alipokwenda nyumbani kwa mstaafu huyo kuchota busara zake Oyster Bay, Dar es Salaam siku ya jana. Mama adaiwa kumchoma mtoto kwa kudokoa mboga. Na katika ukurasa wa 3, bomoa bomoa da vilio vya tawala watu wazimia. Na katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, JWTZ lavunja ukimya vitendo vya ugaidi. Bomani asema uchaguzi wa Zanzibar urudiwe haraka. Na katika habari picha tunaona hapa diwani wa kata ya Kilungule Mbagala, Dar es Salaam, Said Fela akimwangalia mnyama kakakuona alionekana eneo hilo jana, mnyama ambaye hunasibishwa na tukio la utabiri wa mwelekeo wa nchi. Katika ukurasa wa 5 wa China jela miaka 20, Makonda atoa 6 walioongeza bilioni 5. Masamaki wa TRA wenzake wawili watoka mahabusu.
Na katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Jambo Leo, habari kubwa inasema Tadeo ya soda waruka Kimanga, Simba yamfungulia mlango Majabvi, Kamusoko amliza Pluijm Mkwakwani, na Mourinho atimuliwa Chelsea. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Katika habari picha naona hapa mshambuliaji wa Barcelona Luis Suarez akishangilia baada ya kuifungia timu yake mabao yote matatu katika ushindi wa bao 3-0 mjini Yokohama, Japan kwenye mchezo wa nusu fainali klabu bingwa ya dunia jana dhidi ya Guangzhou Evergrande. Suarez alifunga dakika ya 39 akiwahi mpira uliokolewa baada ya shuti la Ivan Rakitic dakika ya 50 kwa shuti la dakika ya 67 kwa penalty. Na sasa Barca itakutana na River Plate ya Argentina katika fainali siku ya kesho. Hivi ndivyo ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Jambo Leo linavyoonekana kwa asubuhi ya leo, na hivi ndivyo ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Jambo Leo linavyoonekana. Na katika gazeti la Uhuru habari kubwa inasema asilimia 68 kwenda sekondari, 12,847 wakosa shule Dodoma na Mtwara. Mikoa yapewa miezi mitatu kukamilisha madarasa. Habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mabilioni yachakachuliwa halmashauri Kinondoni, malipo ya makandarasi yasimamishwa, uchunguzi kuanza, fedha kurudishwa. Habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na Askofu Shija azikwa. Habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Vigogo watatu TRA nje kwa shilingi bilioni 6. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Amuua mkewe ajinyonga kwa wivu. Habari kamili katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na SDA waunga mkono utumbuaji majipu. Habari kamili katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, uchaguzi Zanzibar urudiwe ndani ya siku 30, asema Jaji Bomani. Na habari katika ukurasa wa 3, vigogo watatu TRA nje kwa shilingi bilioni 6. Mayemba meya mpya manispaa ya Dodoma, shirikianeni mfikie malengo, asema Angela. Huyu ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, utumishi na utawala bora, Angela Kairuki, ambaye ametaka tushirikiane tufikie malengo. Na wafanyabiashara wanne kortini kwa uchafu. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, mabilioni yachakachuliwa halmashauri Kinondoni, asilimia 68 wachaguliwa sekondari, Askofu Shija azikwa. Katika ukurasa wa 5, Lowassa asingekwenda na kasi ya Magufuli, afya za Watanzania matatani, nitaendeleza ya Filikunjombe, asema Ngalawa, na aliyenaswa na meno ya simba kupandishwa kizimbani.